Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Amma ba'du, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa neema, na tunamshukuru kwa wakati huu kutuneemesha kukusanyika pahala hapa patukufu. Kwanza ametufadhilisha tukaswali swala ya dhuhuri katika siku yetu leo hii ya Ramadhani, lakini pia ametubakisha kwa fadhila zake na mapenzi yake kwa ajili ya kukipitia na kukidurusu, kukisoma kitabu chake kitukufu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya yote kuanzia swala zetu na kukusanyika kwetu na hiki tutakachokifanya kiwe ni sababu ya sisi kusamehewa makosa yetu. Lakini sio sisi peke yetu, hata wale waliotangulia katika ndugu zetu, wakiwemo mashehe zetu na wazazi wetu na wapenzi wetu wote. Vile Mwenyezi Mungu ajalie haya tukayosoma hapa yaingie katika mawazo, fikra, ili tuyahamishe katika utendaji wetu. Atuwafikishe kwa haya tukayosoma, tuwe miongoni mwa wale ambao hivi sasa yeye Mwenyezi Mungu anawataja huko alipo, kama alivyosema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mengi anayoyajua ambayo yeye anamridhi kwetu na sisi anaturudishia manufaa na kheri nyingi, atujalie Mola wetu. Kama nilivyoambiwa na waandaaji wa darsa hii, akiwemo shekhe wetu, shekhe wangu, mzee wangu Sheikh Abdallah Bawazir, Mwenyezi Mungu amhifadhi na atawilishe umri wake. Darasa yetu leo itakuwa katika Suratul Hijri kuanzia aya namba 78 mpaka aya namba 99 insha Allah. Tutaangalia kama Mungu atatuwezesha kufika huko, la tutaishia kati, basi pale ambapo atatukwamishia Mwenyezi Mungu tutosheke napo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in kana ashabul aikati ladhalimin fantaqamna minhum wa innahuma labiimamin mubin. Walaqad kadhaba ashabul hijril mursalin wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin fa akhadhathum as-sayhatu musbihin fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq wa inna as-sa'ata la'atiyah fasfahi as-safhal jamil inna rabbaka huwal khallaqul alim. Wa in kana ashabul aikati la zalimin. Wa in kana, na hakika walikuwa ashabul aikati, Watu wakazi wa machakani, la dhalimin, hakika ni wenye kujidhulumu nafsi zao. Tutasoma kwanza neno kwa neno ili tupate tafsiri ya kila neno kwa Kiswahili, kisha tutarudi katika fiqhu tafsir katika baadhi ya sehemu tunazoona zinafaa zipanuliwe mawazo. Semeni inshallah. Kwa hiyo kwanza nifuatilieni, tutasoma kila aya neno kwa neno, na kama unaweza una kijipenseli andika juu, ili siku ukimsikia imamu anazisoma aya hizi iwe mubasharatan unajua tafsiri yake kwa Kiswahili insha Allah, Kwa sababu Qur'ani hii ni risala, ni barua tumeletewa sisi. Kwa hiyo tunapaswa kujua japokuwa kile Kiswahili chake kutoka katika Kiarabu. Wa in kana ashabul aikati la dhalimin, na kwa hakika walikuwa wakazi wa vichakani, la dhalimin, kwa haki ni wenye kujidhulumu nafsi zao. Fantaqamna minhum, tukawaadhibu baadhi yao. Wa innahuma, na hakika hivyo vijiji viwili, la biimamin mubin, ni njia ya wazi wazi. Fantaqamna minhum, tukawaadhibu. Wa innahuma, na hakika hivyo vitongoji viwili, tutavitaja mbele, hivyo vitongoji viwili, la biimamin mubin, ni njia ya wazi. Walaqad kadhaba ashabul hijri almursalina, na kwa hakika waliwapinga wakazi wa jangwa la Hijri mitume. Walaqad kadhaba ashabul hijri, na kwa hakika waliwapinga wakazi wa jangwa la Hijri almursalina, mitume. Wa atainahum biayatina, na tuliwapelekea alama zetu. Fakanu anha muridhin, basi wakawa kwa alama zetu hizo ni wenye kuzipinga. Wa atainahum ayatina, na tuliwapelekea alama zetu, yani aya zetu. Fakanu anha muridhin, wakawa aya hizo ni wenye kuzipinga. Wakanu, na walikuwa hawa watu, yanhituna minal jibali buyuta, wanachonga katika majabali majumba yao, aminin, hali ya kuwa na amani kabisa. Wakanu, na walikuwa hao watu wa ashabul hijri, yanhituna minal jibali, wanachonga katika majabali, buyutan. Na kiraa kingine cha waliobaki unaweza ukasikia wakasema biyuta kwa kasra ya be. Wakanu yanhituna minal jibali biyutan aminin, na walikuwa wakichonga katika majabali majumba yao aina mbalimbali, aminin, hali ya kuwa na amani kabisa. Fa akhadhatuhum sayhatu, ukawachukua wao ukelele, musbihina, hali ya kupambaukiwa. Fa akhadhatuhum sayhatu, ukawachukua wao ukelele kwa kuwaadhibu, musbihina, hali ya kuwa ni wenye kupambaukiwa. Fama aghna anhum, hakikuwafaa wao, ma kanu yaksibun, yale yote waliokuwa wakiachuma katika mali na umaarufu na nguvu. Fama aghna anhum, na hakikuwafaa wao, ma kanu yaksibun, yale yote waliokuwa wakiachuma katika mali, madaraka, umaarufu na nguvu, hakuna kilichowasaidia. Wama khalaqna as-samawati wal ard, na kamwe hatukuziumba mbingu saba na ardhi saba, Wama bainahuma, na vyote vilivyokuwa kati ya mbingu na ardhi, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki tupu, sio kwa mchezo mchezo. Wa inna saata, na hakika kiyama, la atiyatun, punde kitakuja. Fasfahi safha aljamil, basi wewe mtume samehe kusamehe kuzuri. Inna rabbaka, hakika Mola wako mlezi, huwal khallaqul alim, hakika yeye ndiyo mwenye kunasibiwa na uumbaji, alalimu, mjuzi mno. Hapa tumesoma aya hizi chache neno kwa neno kwa sababu ya kuchunga wakati, tuzirudie huku tukifasiri fiqhu tafsiri, tuendelee mbele, tusemeni inshallah. Wa in kana ashabul aikati la dhalimin, hakika hiyo in kwa watu wa lugha asili yake wa inna, lakini imekhafifishwa, in mukhaffafatun min athqila katika irabu, in huna mukhaffafatun min athqila. Wa in kana ilikuwa wa innahu kana ashabul aikati, na hakika mambo yalivyo walikuwa watu wa vichakani, wanaitwa watu wa machakani kwa sababu mji wao huwa nao ni wale watu wa Shuaib alayhi salam, watu wa mtume Shuaib. Mwenyezi Mungu anawaita hapa watu wa Aika. Aika ni neno la Kiarabu, maana yake ni ardhi iliyozongwa na miti mingi, majani mingi, neema nyingi, yani ardhi ambayo imepigwa na green. Tumeelewana? Walikuwa na neema kubwa sana, ni kwamba hawakuwa na msimu hata wa mavuno, wakati wote wao wanapanda, ardhi yao imesheheni mimea, miti mikubwa mikubwa, mazao yale yanayotambaa ardhini, kiasi ambacho mji umekuwa kama chaka. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu na sisi miji yetu haifanye hivyo. Mungu anawasifu, anawaita ashabul aika. Sawa sawa. Anasema hawa tatizo lao walikuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zao, na ndio kawaida ya neema ikizidi. Neema ikizidi na kupelekea tena kufanya kiburi na ukajisahau, kwa sababu ukiamka asubuhi mpunga unao, mchele unao, mahindu unayo, madafu unayo, miogo, viazi, mbatata, nyanya. Basi wakamkufuru Mwenyezi Mungu kwa kumpinga mtume wao. Mungu anaeleza, na tunachokipata hapa nasi tusije tukabweteka tukawa ni wenye viburi kwa sababu ya zile neema anazotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Mungu anawahadithia hawa ashabul aika kwamba walikuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zao kwa sababu ya neema alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani kilichotokea? Mungu anasema fantakamna minhum, tukawaadhibu. Inakuja minhum, maana yake kuna wengine hawakuadhibiwa kwa sababu walikaa kidogo katika mstari, lakini walifanya kazi ya kuwakataza wenzao. Kilichowanusuru hao waliobabaduliwa katika minhum, wao walikuwa watu wema, lakini pia waliwakataza wenzao hayo wanaoyafanya. Kilichowanusuru nini? Walisema kwamba haya mnaoyafanya wenzetu sio mazuri, ndio kikawanusuru. Picha gani tunachopata? Kwamba kawaida ya adhabu kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha nazala al-adhabu au idha nazala al-bala'u amma at-taliha minhum was-saliha, adhabu ya Mungu ikishuka kuwafikia watu wanaomuasi inawaenea wote, wema na waovu. Hakuna kuangalia anayeswali wala asiyoswali. Maadamu Dar es Salaam watu wote hapa wamekaa kimya na ushoga unaendelea, Dar es Salaam watu wamekaa kimya na rushwa inaliwa, Dar es Salaam watu wamekaa kimya na zina zinaendelea. Mwenyezi Mungu atakaposhusha cha kushusha, kinatupata sote, hata sie tuliokuwa msikitini.
Ya home, watu wa kwetu visiwa wanasema ya home, tutaondoka. Sawa. Kitu gani kitakachonusuru? Lazima sisi tuseme. Na uzuri wa Muislamu, kila mmoja Muislamu ni msemaji. Ad-dinu nasiha, qulna liman? Lillahi walirasulihi walikutubihi walaimmatil muslimin wa ammatihim. Sawa. Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, dini ni kunasihiana, dini ni nasaha, ndo ad-dinu nasiha. Tena wenyewe wanakwambia wale wataalamu wa mambo, hapa imekuja mubtada na habari zote maarifa. Kawaida ya mubtada inakuja maarifa, habari inakuja nakira. Alkitabu mufidun, alkitabu mufidun au ad-dinu nasihatun. Nasih hapa Mungu Mtume amesema ad-dinu nasihatu, kuonyesha kwamba dini ni nasaha, nasaha ndiyo dini. Ikikosekana nasaha dini hakuna, ikikosekana dini nasaha, sijui inaeleweka vizuri? Ndio maana yake hiyo. Masahaba akamuuliza, ni ya nani? Nani mwenye haki ya kunasihiwa na nani mwenye haki ya kunasihi? Mtume akasema kwanza Mungu ana haki ya kutunasihi na sisi tunasihiane kwa ajili ya Allah. Yani mimi ni kunasihi kwa ajili ya Allah na Mungu anatunasihi sote. Sawa. Kisha Mtume tunasihiane sisi kuhusiana nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye atunasihi. Kisha tunasihiane kuhusiana na vitabu vya Allah na kitabu kitunasihi sisi. Kisha tunasihiane kuhusiana na viongozi na viongozi watunasihi sisi. Hapo piga mstari. Watu wengi wanadhani kiongozi ana haki ya kunasihi tu, yeye hana haki ya kunasihiwa. Lazima ukiwa kiongozi ukubali kunasihi na kunasihiwa. Kisha akasema wote, wewe uliokaa hapo pia hii kazi ya kunasihi na kuwaambia watu waache mabaya ili wafanye mema yako pia. Ukiondoka hapo ukafanye kazi hiyo. Tena anzia nyumbani. Anzia, jitahidi nyumbani mpaka kukae vizuri. Wengi hapa tuko hapa, lakini na hakika wake zetu hawaswali, watoto wetu hawaswali, wazee wetu hawaswali. Tunatosheka sisi tu na kuswali kwetu, hakuna kitu hicho. Wa andhir ashiratakal aqrabina, kabla ya fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Kwanza unaanza nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume alianza kazi wapi? Kwa muda gani? Miaka 3 hajatoka nje. Miaka 3 anafanya kazi yake nyumbani ya kunasihi watu wake, ndugu zake. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukiweza nyumbani, nje rahisi. Kwa sababu nyumbani ni kugumu zaidi kuliko nje. Sawa? Nyumbani yale mazoea yale yanakupelekea kila unachokisema watu wataki mchezo tu. Akasema atatoka sasa hivi. Hasa kumnasihi mtu mkeo sio mchezo. Anakujua vizuri, ukivaa anakujua, ukivua anakujua. Huyu mpaka umwambie huyu. Na watu wengi wanapata tabu. Ndio maana Qur'ani ikashuka, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako kuswali lakini kuwa mvumilivu. Kuna maneno utaambiwa, bwana si tume nini sasa hivi hapa kuswali swali nini bwana? Nini sasa hivi bwana? Huyo Mungu basi tena wewe tena unacheka cheka. Ajikaze mpaka aswali. Kuwa kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha anatuhadithia, anasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nuhadithuhu wa yuhadithuna wa nudhhikuhu wa yudhhikuna hatta idha ja'at salatu kama ilaiha au yaqumu ilaiha kaannahu la ya'rifuna wala na'rifu. Msalieni Mtume Muhammad. Anasema Mama Aisha, na ukitaka kumjua mtu siku zote ukweli wake na alivyo, weka muulize mkewe. Hata mimi ukinitaka kujua ni vizuri, isitosheke na kwamba nimekalia hapa sasa hivi nasema kitabu hichi. Penya penya, alafu kwa shemeji yako muulize, bwana huyu Walidi vipi huyu? Atakwambia ndo nilivyo. Lakini jitahidi usende siku ambayo kwamba nimemuudhi. Nikienda siku ile hatakwambia mazuri yangu hata kidogo. Atakwambia hamna lolote. Shehe atakuwa Walidi.
Hivyo nyinyi mmekaa kabisa mnamsikiliza yule. Jamani, kweli imekwisha, kweli dunia imeisha. Wewe ukiambiwa hivyo na mke wangu utanikubali tena? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema azhadu nasi fil alim ithnani ahluhu thumma jiranuhu, watu wanaompinga sana mwanachuoni ni watu wawili. Wa kwanza ahluhu, mkewe na watu wake nyumbani, kisha majirani zake. Kisha watu wa nyumbani wagumu, hawakubali kama baba yao shehe. Na ndio maana utaona watoto wengi wa mashehe sio mashehe, kwa sababu vita kumkubali baba. Umenielewa? Kwa hiyo anza nyumbani, anza jipange mpaka ukiona nyumbani wamekukubali, toka nje. Na angalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, kafanya kazi nyumbani miaka mingapi? Na akatoka nje. Sasa Mungu akamwambia fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin. Sasa dhihirisha ulioamrishwa, na achana na mushrikina, fanya kazi waziwazi. Sallallahu alaihi wasallam akatoka nje waziwazi, fasaida ila Safa wanada ahlahu wa qaumahu. Akapanda juu ya Jabal Safa akawaita watu wake wa Maka kwa makabila yao na majina yao na koo zao, njooni hapa. Wakakusanyika wote. Kwa sababu gani? Wao huku nje tangu mwanzo walikuwa wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sifa mbili kuu, ya kwanza asadiku, ya pili al-amin. Kwa hiyo walivyoitwa na mtu huyu mkweli mwaminifu, watu waliacha biashara zao, wakaacha punda na farasi wao, wakaacha kila kitu chao na mashamba yao, wakamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaita. Kitu cha kwanza aliwaambia nini? Qu anfusakum wa ahlikum nara inni nadhiru lakum. Jamani, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu majumbani, ziokoeni na moto mkali wa Mwenyezi Mungu. Leo mimi nimesimama hapa nadhiru lakum, ni muonyaji. Watu wote walikubali, watu wote au walikaa kimya? Mtu alopinga alikuwa nani? Ammi yake, ndugu yake kabisa, ndio wa kwanza kujitokeza, sio watu baki wale wale watu wa nyumbani. Baba yake mkubwa akatoka, we alihadha jamaatana tabban laka ya Muhammad, we mpumbavu nini? Sisi tuache shughuli zetu, we mtoto we ndio unaituita hapa kwa mambo haya. Ala, huyo babako mwenyewe angekuwa hai asingetuambia maneno haya. Ndio mwanzo tena wa kwanza kupinga ni nani? Sasa mimi nasema maneno haya, Mwenyezi Mungu ajalie atokee marehemu Mzee Alhadi aseme huyo muongo hapa, nyewe mtanikubali? Sijui mnanielewa? Hiyo ndo falsafa ya kuanzia nyumbani. Pambana nyumbani mpaka baba yako akuelewe. Na ndio maana mara nyingi sana mitume mingi wanapewa utume wakati baba zao shabaji washakufa, kwa sababu kuna anubuwa walubuwa walbunuwa. Vitu vingapi? Vitatu. Kuna alubuwa, ubaba, alafu kuna albunua, utoto, kisha kuna anubuwa, utume. Umeelewa eh? Kwa hiyo ili awe mtume mzuri, Mwenyezi Mungu anaua baba ili utoke. Hata mimi juzi nimepata shekhe wa mkoa baada ya babangu kufa. Umeelewa mipango ya Mungu? Ndio ilivyo. Kwa sababu sasa nani anatuiwa sasa? Ndio naambiwa anza nyumbani. Anza jitahidi kwanza uanze nyumbani, pambana pambana mpaka watu wote wanakukubali, kisha utoke nje. Faida mbili unapata. Faida ya kwanza, nyumbani wakikukubali watakuwa ni walinzi wako, uguswi na mtu. Lakini cha pili itakuwa ndio spika yako nje, nao wanakutetea na wanakukinga na wao wanafanya kazi yako. Mwenyezi Mungu ajalie katika hayo. Basi katika kila kitu, katika kila kitu fanya hivyo. Ndio maana tukasema hapa fantakamna minhum, tukawaadhibu minhum, baadhi yao. Kuna wengine hawakuadhibiwa kwa sababu walifanya kazi ya kuwaambia watu. Mungu anawataja katika Qurani, kuna watu waliadhibiwa wote waliokuwa wema na waovu. Wakauliza watu, kwa nini wameadhibiwa wote? Kwa sababu kanu la yatanahauna anil munkarin faaluhu, kanu la yatanahauna anil munkari, walikuwa hawakatazani mabaya yanayofanywa. Yani kosa baya zaidi kule kutokatazana kuliko kufanya kwenye yale makosa.
Kule kufanya makosa wenyewe ni makosa, lakini mbaya zaidi ni kwamba mtu anafanya makosa wewe mkatazi, unaogopa, unakaa kimya, sasa atajijua yeye mwenyewe. Mungu anasema nikileta cha kuleta na wewe umo. Mwenyezi Mungu atukinge hapo. Walaqad kadhaba ashabul hijri mursalin, na hakika waliwakadhibisha watu wa Hijri mitume. Tumesema Hijri kama tulivyosikia siku ya kwanza darasa hii tunaifungua. Hili ni jangwa lilokuwa likikaliwa huko na watu wanaoitwa Thamud. Wanaitwa Thamudi ni viumbe wa ajabu waliopata kuwaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu walikuwa na miili mikubwa sana. Utaona huko mbele anataja kitu hapo. Umeelewa? Thamudi mmoja, naona huu msikiti ulikuwa humtoshi. Anajaa peke yake humu ndani. Sio kama mimi na wewe. Mtu mrefu sana ndo ana futi ngapi? Au tuchukue ile tape measure ile inaitwaje? Mfano kama mimi urefu wangu ni 62 kutoka hapa mpaka kwenye, ukichanganya labda na huko utapata 65. Ndo mtu mrefu kwetu. Alonizidi mimi atanizidi kidogo tu. Ndo anatokea anaitwa Tolu huyo. Au Thamudi hawakuwa hivyo. Utaona huko mbele ujue kama watu walikuwaje. Wale ndio walikuwa wanaitwa Ashabul Alhijri. Waliwakadhibisha mitume yao, wanaitwa Thamudi. Na ile ilikuwa ni jangwa lilikuwa kati ya Madina na nchi za Sham, lipo mpaka leo pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya vita alipita pale, akawaambia watu wake, msinywe maji ya hapo wala msiwanyishe wanyama wenu hapo, kwa sababu kulikuwa kuna hatari bado inaendelea. Wa atainahum ayatina, na tuliwapelekea aya zetu, manake mitume yetu pamoja na aya zetu. Fakanu anha muridhin, wakawa ni wenye kuzipinga, walipinga tu. Hawa walikuwaje? Wale tuliona ashabul aika, walikuwa na neema kubwa. Neema zao hawa Mungu anazitaja. Wakanu yanhituna minal jibali buyuta, yani wakanu yanhituna buyutan minal jibali, lakini Mungu ametanguliza minal jibali na akaichelewesha mafuuli kwa tanbihi ili upate kuwajua watu hawa. Wakanu yanhituna minal jibali buyutan aminin, na walikuwa hawa wanachonga katika majabali majumba yao hali ya kuwa na amani. Yani hawa waliishi majabalini, na mji ule mpaka leo sehemu iliyobaki kidogo upo, watu wanapita kule. Hawakuhitaji hawa sementi wala mchanga wala chuma, vidole vyao viliwatosha kulichonga jabali mpaka likatoa sebule, bathroom, washroom, jiko. Yani wakienda kama pale kwenye Kilimanjaro pale, mtu peke yake lile lake lile anachonga anavyotaka yeye kwa kucha na vidole vyake, anaishi ndani. Hana haja ya nyundo wala patasi wala mundu. Nani anaweza hivyo sasa? Nikwambia upige msumari tu hapo, unaenda kumwambia bwana hamna nyundo hapa. Wao hawakutaka vitu hivyo. Mungu aliwafanya wa majitu makubwa, na neema yao ilikuwa wanafanya wanachokitaka kwa miili yao. Tumeelewana? Sisi hapa zamani tulikuwa na mtu anaitwa Pawa Mabula. Mmoja tu basi alikuwa anatamba dunia nzima, eti anaweza kuvuta gari kwa meno. Uongo ulikuwa ule. Uongo sana. Kwa Mabula hapa. Umeona? Wakanu yanhituna minal jibali buyutan aminin. Na wangekuja hawa sasa hivi mimi ningewakodisha kama wawili wakawa mabaunsa wangu. Wakanu yanhituna, na walikuwa wakichonga minal jibali, katika majabali, buyutan, tena aminin, kwa amani kubwa sana. Hawakuwa wanapata tabu, walikuwa na amani ya kutosha. Na amani ndio kila kitu bwana. Amani ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia amani. Azaman asbaha minkum aminan fi sarbihi, muafan fi jismihi walahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya bi asriha.
Mtu ambaye kwamba anaamka asubuhi ana amani tele katika mambo yake, lakini mzima katika mwili wake, haumwi humwi, lakini anacho chakula siku ile, kaannahu hizat lahu dunya biasriha. Mtu huyu sawa sawa na mtu aliyopewa dunia yote yote na vilivyomo ndani yake, kwa sababu ya amani na uzima na mkate wa siku ile. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Hawa walikuwa wana vyote hivyo. Kwa maana hiyo dunia Mungu alifanyaje? Aliwapa. Lakini walikuwaje hawa? Angalia mambo ya Mungu bwana. Fa akhadhatuhum swaiha, ukawachukua wao kelele musbihina, hali ya kuwa ni wenye kupambaukiwa asubuhi. Wamelala katika majengo yao vizuri na kibri chao na maasi yao na ujeuri wao. Siku aliowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimtuma Jibril akapiga ukelele mmoja tu, akapiga, walikwisha kwa ukelele, hawakupigwa risasi wala nini. Majitu makubwa kama hayo walikufa kwa. Hapa kuna ilmu kubwa sana, watu wa sayansi wanajua. Sauti ni dawa, lakini sauti pia ni adhabu. Sauti ni neema, lakini sometimes sauti ni nakma. Sawa sawa. Kwa hiyo tizama sauti yako wakati mwingine namna gani unaitumia. Inawezekana sauti yako ikawa inawaudhi watu na wanakufa watu wengine, lakini wakati mwingine sauti yako inaweza kuwa ni sababu ya kuwahui watu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka isome Qur'ani kwa sauti nzuri. Laisa minna man lam yataghanna bil Qur'ani. Mtume anasema sio katika sisi yule ambaye kwamba hasomi Qur'ani kwa sauti nzuri, anajisomea tu alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Laisa minna, laisa minna. Lazima utengeze sauti, bismillahir rahmanir rahim, au sauti nzuri kuliko hii, alhamdulillahi rabbil alamin. Unasikiaje hapo? Burudani kidogo eh? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Mnaonaje? Sauti hapo utaisikiza Qur'ani hata kama hujui maana yake utatoa macho namna hiyo. Huo ndio mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad aliisoma Qur'ani usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kupiga daura usiku, anafanya ile askari wakitembea usiku anaita nini? Doria, Kiarabu inaitwa daura. Alikuwa usiku Mtume anakagua watu wake, akiingia huku akitoka, akapita kwa mtu mmoja anaitwa Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa Allah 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 Allah, akamsikia anasoma Qur'ani zaidi ya hivi nilivyosoma mimi. Mtume alishindwa kuendelea na safari yake, akakaa akajibanza katika ukuta, anakula burudani kama hivi nyie. Kala burudani kweli kweli. Kumbe mimi nafanya kazi ya kuzungukia watu wangu. Karibu na alfajiri akaondoka. Asubuhi akakutana naye Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akamwambia laqad sami'tu qira'ataka al-bariha, jana nilisikia ulivyokuwa unateleza kule. Akaambia wallahi sikujua kama uko nje, laiti ningejua la habartuhu tahbira, ningekumaliza Mtume, ningechonga sauti yako.
Sallu ala rasulillah.
Sasa sauti bwana ina yote. Sauti sometimes sauti bwana inauzi.
Ndio maana unaweza kukaa hapo ukasikia mtu anapita na pikipiki kwa nani huyo? Tena hiyo nani inatoka kwa nguvu, lakini ile mshenzi nani huyo? Mshenzi mkubwa inapiga kwa chini chini. Sauti inakuwa ni adhabu. Basi hata nyumbani ukirudi wewe kama baba, kama angalia, unaingia unatoa salamu kwa sauti gani? Salamu alaikum, iwe sauti, sio vipi salamu alaikum hapo. Watu watakukimbia bwana. Na wataomba uondoke ndani ya nyumba. Sawa? Kuna ilmu nyingi sana hapa, wakati hautoshi tungeeleza. Basi fa akhadhatuhum sayhatu, ukawachukua ukelele, musbihin, hali ya kuwa ni wenye kupambaukiwa asubuhi, wakafa wote. Walikuwa wana mali nyingi sana. Mungu anasema fama aghna anhum ma kanu yaksibun, hakikuwafaa chochote walichokuwa wamekichuma, nacho kilikufa na hakikuwasaidia. Sawa sawa. Mungu akayakaza maneno haya akasema, wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma, na hatujaziumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katikati humo, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Yani kama anavyosema katika aya nyingine, hatujaviumba hivyo laibin. Kila unachokiona kakiumba Mungu ujue ameumba bilhaq, hata kama wewe hujui maana yake. Kithamini ndio itakuwa umemthamini aliye umba. Hapa pia kuna darsa kubwa, tuthaminiane, kwa sababu wote ni viumbe wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usimdharau mtu, sema huyu wa nini naye kutoka wapi huyu? Tunayo hiyo, kwa sababu tu we mwenyeji sana hapa Dar es Salaam, wewe una madaraka sana hapa Dar es Salaam, wewe una pesa sana hapa Dar es Salaam. Akitokea mtu ndo nani tena, unaangalia huko hapa, utakuwa umemdharau nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa maarufu, kuna bwana mmoja aliwahi kuingiliwa katika chakula chake na kijidudu kimoja, Kiarabu kinaitwa anfis. Kinaitwa anfis, ni kijidude kidogo sana, kijidudu kipo kama kunguni, lakini kina harufu mbaya. Kule kwetu sijui nyewe mnakihitaji. Usiku anakuwa anatoka taa na waka waka huku katika makalio yake. Anaitwaje yule? Mdudu taa. Hiyo si mmetengeneza, ana jina lake. Kimulimuli mle pia sio jina lake. Kiarabu anaitwa anfis. Jamani, hata watu wa shamba mjui kinyenyezi. Mtu wapi we? Tanga. Tanga anamuita kinyenyezi. Tanga gani bwana? Lushoto. Kinyenyezi. Basi ndio huyo kinyenyezi. Maana ndio jina tulipata Kinyenyezi. Yule kinyenyezi yule Mungu amempa adhabu moja, hasira zake yule anakuachia harufu mbaya, na harufu mbaya ile hata sabuni haikati. Umeona Mungu alivyokuwa, walillahi junudu samawati. Sasa kuna bwana mmoja kishaweka mpunga wake vizuri pembeni una nazi na nini, ghafla kaingia yule kwenye chakula cha, akakiharibu chakula chote, haikusikika mdalasini wala iliki, harufu ikawa ya bwana yule kinyenyezi. Kwa haraka akasema, ah, Mungu bwana, sasa huyu wa nini huyu mdudu huyu? Mimi nataka kupiga vitu vyangu. Basi akaacha kula wali akatafuta miogo. Baada ya wiki moja Mwenyezi Mungu akampa ugonjwa wa ngozi, akahangaika kwa madaktari na matabibu, dawa zote akamaliza, hakupona. Akatokea mtu mmoja akamwambia, bwana, kule kwetu kuna babu yangu mie fundi wa magonjwa ya ngozi kama haya, twende nikupeleke. Alivyofika mzee akamtizama, sada, umepata ugonjwa huu? Ugonjwa huu dawa yake nyepesi tu, unawajua vinyenyezi? Akaambia nawajua. Pata 140 uwasage, ujisugue mwili mzima. Haya, wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma illa bihaq. Kwa hiyo ukimwona kinyenyezi mheshimu, ukimwona hata funza naye mheshimu. Mbu si ule mbu ndo anatuumiza shekhe. Kuna baadhi ya watu mbu hawataki waondoke duniani. Kuna watu humu wana vitumbo, wanatembea na ma V8, wanakaa nyumba za magorofa ya juu kwa juu kwa sababu ya mbu. Kwa sababu nani? Yeye ndo meneja wa mradi wa malaria. Sasa ingekuwa hakuna mbu angepanda V8 yule. Wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma. Yani humu anatembea ko, ko na matai nini huyo mradi wa mbu huyo. Mungu anasema Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma muna. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu wapi min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi illa alfasiq. Unaona Mungu huyo anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yastahi an yadriba mathalan ma, haoni haya kupiga mfano wowote, ba'udatan, mfano wa mbu, wa ma fawqaha, na juu ya mbu. Sawa. Fa amma alladhina amanu, walioamini, fayalamuna annahu alhaqu, iyyahu hilo tajwa hapa, wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma illa. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaq, walioamini wanajua kabisa hii ni haki. Sio ukiona mbu mbu ndio mbu, annahu alhaq. Kwa hiyo anawapanga tu mbu wa malaria, mbu wa dengu, mbu wa matende, mbu wa busha. Yuko mbu maalum akikudunga tu, kesho hapa unatujia na kitikiti. Una swali na tikiti dogo, na kama hujampata mtu anaojua dawa yake, kazi kubwa inshallah. Kwa hiyo bwana, tunachokisema hapa, usikione chochote kiko duniani ukasema cha nini. Mungu amekiumba bil haqi, Haya. Na kuna ilmu nyingi sana, siku moja tutakuja kuitoa pia. Wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqi. Anachotaka kukieleza Mungu, wa inna saata la atiya, hakika kiyama ni chenye kuja. Jamani, kiyama kinakuja, kinakuja kabisa. Kullu ma ati fahuwa qaribun, kila chenye kuja kipo karibu sana. Masala ya kukaa ukaona bado bado, acha. Ndio sehemu nyingine Mwenyezi Mungu amezungumza kwamba kishatuka kabisa. Ata amrullah fala tastajilun. Ata, yani jambo la Mungu lishafika, kwa maana kiyama kishafika, fala tastajilun, usikiharakishe, tayari kishakuja. Sawa. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Wanaulizana nini? Wanaulizana kuhusiana na habari kubwa, ni kiyama hicho. Kwa hiyo jamani, kiyama kipo Na tayari kishafaje? Kishafika. Kinachotakiwa tujiandae nacho. Tuna mazoea ya kujiandaa kwa ajili ya kuoa, kujiandaa kwa ajili ya kulima, kujiandaa kwa ajili ya kuvuna, kujiandaa kwa ajili ya kusoma na kufanya mitihani, kujiandaa kwa ajili ya safari. Tuna maandalizi kwa ajili ya Ramadhani. Hivi sasa watu wanaandaa kwa ajili ya nini? Sikukuu. Tunajiandaa sana. Mbona hatuoni kujiandaa katika kiyama? Takwa ni mambo manne mpaka matano. Ukisikia huyu mcha Mungu ujue na mambo haya yafuatao, tuyahesabu wote kwa pamoja. Ya kwanza, alkhawfu min aljalil, kumuogopa Allah. Cha pili, wal amalu bitanzil, kutumia haya tunaoyasoma katika Qur'ani na hadithi. Cha tatu, walqanaatu bilqalil, kutosheka na riziki yako ya halali. Cha nne, walistidadu liyaumi rahil, walistidadu, kujiandaa na siku ya kwenda huko kwa Allah kwenye kiyama. Hiyo ndio takwa. Mtu mwenye mambo manne hayo, basi huyu ndio mcha Mungu. Kwanza, hafanyi wala hasemi ila Qur'ani inachomwamrisha. Cha pili, cha kwanza anamuogopa sana Mungu, haogopi chochote. Cha kwanza anamuogopa sana. Jana nilikuwa pahala nikauliza, hivi njaa na Mungu nani anatisha? Njaa na Mungu nani anatisha? Ha? Lakini watu shekhi wanaogopa njaa kuliko Mungu. Ndio maana wanakula rushwa, wanacheza kamari. Hivi hapa nazungumza hapa na watu wanasikia darasa hii, na hakika kuna watu wengi pamoja wamefunga na darasa hii, mfukoni wana mikeka ya tatumzuka. Umeona eh? Analo mtu keka lake. Sasa mkeka huu umeona utandiki ukalia futari. Ukimuona huyo mtu ujue huyu anaogopa njaa kuliko Mungu. Inatakiwa Mwenyezi Mungu kama wala dhikrullahi akbar, Mungu atishe zaidi kuliko chochote. Mtu akikwambia bwana vipi bwana, kuna mpango kidogo hapa, mambo safi nini, tizama hicho kitu.
Kama kina muasi Mwenyezi Mungu, basi achana nacho. Wewe muogope sana Allah, ndio takwa. Cha pili, tumia sana maelezo ya Qur'ani. Cha tatu, Mwenyezi Mungu ndo anagawa riziki, huyu anampa kubwa, huyu chache, huyu ndogo. Basi tosheka na halali yako, tosheka na halali yako. Na cha nne, jiandae na kiyama. Haya, tumalize. Wa inna sa'ata la atiya fasfahi as-safha al-jamil, samehe kusamehe vizuri, samehe. Mwenyezi Mungu ameleta aya ya msamaha hapa. Asafhu, kusamehe ndio kila kitu. Kusamehe sio ujinga wala sio udhalili, kusamehe ndio ushujaa wenyewe. Kwa hiyo dini yenyewe hasa jengo lake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithu bil hanafiyati samha, nimetumwa kwa dini samehevu. Dini inasamehe mambo mengi sana, na wewe kuwa msamehevu kwa watu. Yale masala ya kusema baada ya kugombana na huyo uliogombana naye kusamehe na yule simsamehe mpaka kiyama, wewe bwana, habari za kiyama achana nazo bwana. Kiyama achana nazo, kiyama achana nazo. Yani malizana na huku huku na kila mtu. Mtu kakuudhi, msamehe. Na wewe ukimuudhi, nikamwambie msamaha. Eh bwana, nisamehe bwana. Kwa hiyo tusameheane. Sawa sawa. Tusingojee kusameheana huko kwa kiyama. Huko hakuna tena, huko ni kunyang'anyana tu. Kila mtu achukue haki yake. Fasfahi safha aljamil. Mwenyezi Mungu amesema fasfahi safha aljamil, samehe kusamehe vizuri kwa maana nyingi sana. Kwanza kule kusamehe kwenyewe ni kuzuri. Kule kusamehe kwenyewe lazim lake ni jambo zuri, ndio fasfahi safhal jamil. Lakini pili, kuna kusamehe vibaya. Kusamehe vibaya ni kupi? Unamsamehe mtu lakini unakumbuka yale aliyokufanyia. Ah, jamani nimemsamehe lakini hapo hujasamehe safhal jamil. Sawa eh? Fasfahi safhal jamil, samehe kusamehe vizuri. Inna rabbaka huwal khallaqu, Mwenyezi Mungu yeye ndo muumbaji, yani ndo anayenasibishiwa na kuumba. Hakuna mtu mwingine anayeumba ila yeye. Hiyo khallaqu ni wizani wa nisba. Al-alim, mjuzi sana, mjuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu atuongezee ilmu. Hatutofika 99 kutokana na wakati, tuchukue aya tatu kuanzia sasa. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anil azim. Hizi aya hapa hizi zinamuelezea Mtume Muhammad. Ngoja nisimalize zote kwa sababu huyu ni mtume. Walaqad atainaka sab'an minal mathani, hakika tumekupa wewe Mtume Muhammad sab'an minal mathani. Sab'an yani aya saba zinazosomwa sana, aya saba zinazosomwa Suratul Fatiha, ile inaitwa sab'ul mathani kwa sababu zinasomwa. Hakuna aya zinazosomwa sana kuliko Suratul Fatiha dunia nzima. Yani dunia nzima hakuna sehemu ambayo haizisomwi kwa siku. Kuna Qur'ani nyingine inaweza kukaa siku mbili tatu haijasomwa, lakini Alhamdu kila leo, kila leo popote bana inasomwa kwenye swala, inasomwa yani dunia nzima, ndio inaitwa sab'ul, na ina maana kubwa sana. Leo nikupe faida moja. Leo kuanzia leo kuwa na kawaida kila siku kusoma Suratul Fatiha 40. Ngapi? Alafu mswalie Mtume mara 100 sallallahu alaihi wasallam. Kisha muombe Mungu kila unachokitaka, mwambie kwa haki ya Suratul Fatiha. Usiogope hilo neno kwa haki. Kuna wengine mkiambiwa kwa haki mnasema shirki. Sijui mmesoma wapi mambo haya ya shirki. Shirki nyepesi namna hiyo. Ah, shirki nyepesi? Hamna shirki nyepesi. Mimi wakati mwingine nachanganyikiwa kidogo. Shiriki na wewe bwana wewe. Mwenyewe Mtume anaondoka hapa anasema na hakika watu siogope nyinyi kwa mtanishirikisha baada yangu. Wasiwasi wangu mimi nyie mtakuja kuipenda dunia. Hilo ndio tatizo sasa. Sasa soma Suratul Fatiha ngapi? Alafu mswalie Mtume Muhammad mara 100, kisha mwambie Mwenyezi Mungu kwa haki ya Suratul Fatiha naomba kadha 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 kadha. Kisha utanipigia simu. Na wakati wake mzuri baina al-maghrib wal isha. Baina al-maghrib, yani ukiswali magharibi usiinuke pale. Fanya hicho unachokwambia. Fanya hicho. Alafu omba unachotaka.
Kwa njia nzuri kabisa kujirudisha kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? La tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Usivitumbulie macho, yani usivitumbulie macho yako vile ambavyo tumewaneemesha makundi mbalimbali katika wao. Wala tahzan alaihim, na wala usiwahuzunikie. Wakhfidh janahaka lilmu'minin, na liangushe bega lako la upole kwa waumini. La tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi, usivitumbulie macho, manake usiwe na tamaa na zile neema tulizowaneemesha watu katika makundi tofauti. Tosheka na tulichokuneemesha wewe. Hapo mmepaelewa vizuri? Yani wewe usishobokee na vya watu, usiwe na haja na vitu vya tafuta vyako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuneemesha na ananeemesha tofauti. Kuna mwingine anamneemesha sana, mwingine anampunja. Sawa sawa. Sasa usije kuona oho, mbona mwenzangu. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usigombane katika hilo, na sio kugombana tu, wala usipende kuangalia angalia kwamba bwana ningepata mimi ile. Achana nao hiyo husda. Sasa hiyo nini? Tosheka na ulichokuwa nacho mkononi. Sawa. Kwa nini Mtume aliambiwa hivi? Alikatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kuna watu walikuwa wakiwalingania walikuwa na utajiri mkubwa wenye kuonekana kuliko yeye. Mtume alikuwa na utajiri mkubwa wa kimaana. Basi mambo haya hata sisi Waislamu utaona sisi Waislamu tuko chini kiutajiri, lakini wengine wana utajiri wenye kuonekana. Na hii inawapiga sana mashehe na waalimu, hawatoki katika milango ya matajiri. La tamudanna ainaika ila ma mata'na bihi. Sawa, azwajan. Azwajan kwa maana ya makundi. Sawa, azwajan. Nishai kumsikia mtu azwaja akafasiri kwa maana ya wake. Usiangalie wake wa wenzio, wewe utakuwa umejisemeshia mwenyewe. Kwa hiyo utosheke na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unataka kumwangalia Mungu Sheikh Hamisi, unataka kuangalia vitu, mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi ukitosheka na Mwenyezi Mungu, watu wote watapenda wawe kama wewe. Watapenda wawe kama ulivyokuwa wewe, watataka hivyo. Tumeelewana eh? Kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al-ainu ahwa'i. Sawa? Nasema mimi nilikuwa nataka vitu vingi sana, vitu vingi, lakini siku nilipokuona wewe Mungu, vile vitu vyote nilivyokuwa navitaka vile, vikawa vinanitaka mimi. Ndio waswara yahsuduni man kuntu ahsuduhu, ikawa watu wanataka wawe kama mimi, wakati hapo mwanzo nilikuwa nataka niwe kama wao. Ilikuwa akipita waziri hapa, mimi ningepata ule waziri wa TAMISEMI yule. Akipita mtu na mkewe, mashaallah, ya bwana nao mzigo ule ungekuwa wangu yule. Akipita mtu, yani kila kitu nataka wewe. Wewe mtizame Mungu, vyote hivi atakupa, na hawa wenye vyao watataka wawe kama wewe. Sawa? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim, wala usiwahuzunikie. Waqfidh janahaka lilmu'minin, teremsha bega lako la huruma kwa waumini. Waqul, nawaambie, inni ana nadhiru mubin, mimi ni mwonyaji wa wazi wazi. Hiyo ndo kazi yangu, sio mfanya biashara. Kama anzalna ala almuktasimin, kama tulivyowateremshia wale wenye kugawanya, almuktasimin, walikuwa wakiwagawanya watu makundi makundi katika kuikubali dini na kuikataa. Sawa? Mungu akawaadhibia. Yani walikuwa wakigawa njia ya watu walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnakwenda wapi? Tunakwenda kusikiliza kwa Mtume. Apiteni huku, wanawapoteza. Wale wanaitwa al-muktasimin. Kwani lazima muende kwa Mtume? Si muende kwa Abu Jahali. Na sasa hivi hiyo ipo mpaka kwa mashekhe. Kwani lazima mkamsikilize Walidi? Si mkamsikilize sheikh fulani? Huyu kwani? Huyu anaitwa muktasim. Mungu aliwaadhibu nao. Sawa? Haya, haraka haraka. Kama anzalna ala almuktasimin alladhina ja'alu alqur'ana idhin, ambao waliifanya Qur'ani ni vipande vipande, waliichana chana wakaigawa gawa, ikawa haina thamani. Mungu anasema fa warabbika, na apa kwa Bwana wako mlezi, Lanasalannahum ajma'in, tutawauliza tena tutawauliza wote makosa walioyafanya. Amma kanu ya'malun, kwa yale yote waliokuwa wanayafanya. Fasda bima tu'mar, basi wewe endelea kudhihirisha ulichoamrishwa. Wa a'rid anil mushrikin, na wape nyongo mushrikina. Hii aya tuliitaja mwanzo Inna kafainaka almustahziin, hakika sisi tutakutoshelezea wewe wenye kukufanya mzaha. Umeona mtume huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amempa muhuri wa kutoguswa. Inna kafainaka almustahziin, hakika sisi tunakutoshelezea wewe wenye kukufanya mzaha. Yani ukimgusa mtume sallallahu alaihi wasallam unakumbana na kifaya ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume hatakiwi kufanyiwa mzaha kabisa. Yani wewe acha kucheza na huyu mtu, acha. Yani wewe mheshimu tu, ukitaka mheshimu, utaki. Tizama watu waliomchora chora juzi, watu huko kuna kikundi huko wanaitwa mustahziin, wakina Walidi, wakina nani, nikikwambia habari zao walikufa vibaya sana. Wengine walikufa kwa kuchomwa na mwiba tu, mwingine alikufa kwa kupofuka, ili mradi mtume usimguse kabisa. Yani wewe hata kama unajua dini gani, mtukuze mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiona watu wanamtukuza mtume pia usiwaguse, waache, utapotea. Mnanielewa ninachokisema hapa? Mnaelewa? Inna kafainaka almustahziini inawakumba watu wengi katika zama tulizokuwa nazo. Unaweza kumwona mtu ana elimu nyingi lakini hana mvuto akitokea mbele za watu, yeye na yule sawa sawa tu. Lakini kuna mwingine hana kabisa, lakini kwa sababu kajitupa kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam, ana nuru mbele za watu. Mswaleni Mtume Muhammad. Inna kafainaka almustahziin. Inna munkaza na inna kafainaka, katumia fi'il madhi litahqiqi. Nitafute. Inna kafainaka almustahziina. Sawa eh? Alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao wanafanya ana pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine. Fasaufa ya'lamun, punde kidogo watajua ukweli wa hayo. Walakad na'lamu, na tushajua, annaka, kwamba wewe, yadhiqu sadruka, kinakuwa finyu na kukereka kifua chako, bima yaqulun, kwa hayo wanaoyasema kuhusu wewe. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua kwamba unaumia kama binadamu kwa hayo yanayosemwa kuhusu wewe, wewe hivi, wewe mchawi, wewe kadha, tunayajua. Mungu anasema tunayajua, lakini wewe usijali. Fasabbih bihamdi rabbika, mtakase Mola wako mlezi, wa kun minas sajidin, na endelea kuwa katika wenye kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mungu atujalie katika hao. Hii unafundishwa hapa, kadiri ukisemwa, ukitukanwa kwa ajili ya dini, we mwachie Mungu tu, we piga kazi wewe.